E bwana, hivi unafahamu Kouassi Attohoula Yao, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki? Hayo ni miongoni mwa majina ambayo skauti wa Simba Mels aliweza kuyapendekeza mbele ya uongozi na kamati ya usajili ya klabu ya Simba Sports, lakini madili hayo yalikwama na kushuhudia nyota hao wakicheza katika klabu ya Young Africans. Sasa leo nakuletea mkasa ambao Mels Melody ameweza kuelezea kwa nini nyota hao hawakuweza kusajiliwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tuanze na sakata la Kouassi Attohoula Yao akiwa ni versatile fullback ambaye ana uwezo kucheza nafasi ya kulia lakini pia nafasi ya kushoto katika fullback za nyuma kabisa. Sasa dili lake liko hivi. Mels Meld alipowasilisha jina la Kouassi Attohoula Yao mbele ya uongozi na kamati ya usajili wa klabu hiyo, majibu ambayo alipata ni kwamba wanao mabeki wazuri ambao wana uzoefu na michuano mbalimbali, yani namaanisha Shomari Salum Kapombe, bila kumsahau Zimbwe Junior. Hivyo dili la Kouassi Attohoula Yao likafia angani kwa staili hiyo. Lakini unapokuja kwa Pacome Zouzoua, mmoja wa wachezaji ambaye alipatikana kwa bei rahisi ni Pacome Zouzoua, na skauti huyo aliweza kubainisha kuwa bei yake ni ndogo kabisa, lakini viongozi wa klabu ya Simba waliweza kung'ang'ana na kuachana na Pacome Zouzoua na badala yake walijinasibu na kusema wanaye Clatous Chota Chama ambaye na kiwango kikubwa, lakini pia mzoefu katika michuano mbalimbali ya hapa Afrika. Lakini pia ukija katika suala la Stephane Aziz Ki, bila shaka tunakumbuka wote sitofahamu ambayo ilitokea, kwani tunaarifiwa kwamba Stephane Aziz Ki alikuwa akipatikana kwa milioni 450 pekee, lakini klabu ya Simba iliweza kupaa, dili hilo liliweza kupaa angani kwa viongozi wa klabu ya Simba na kuona ni pesa ndefu zaidi. Hivi sasa tunaona matunda ndani ya klabu ya Young Africans ambayo Stephane Aziz Ki anayaonyesha kupitia mguu wake wa dhahabu bana. Hayo ni baadhi maadili ambayo yameweza kufia angani. Hivi sasa skauti huyo Mels ameweza kuwasilisha majina ya nyota ambao watasajiliwa ama wapo katika mazungumzo na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Baadhi ya nyota hao ni wa kigeni lakini pia wa ndani. Sasa ni kumegee siri kidogo katika nyota ambao wamependekezwa hapa ndani, akiwemo ni moja ya beki ambaye anajulikana kama Bakari Nondo Mwamnyeto, yupo Yusufu Kagoma na wenginao. Hao ni moja ya majina ambayo yamependekezwa na skauti huyo. Lakini pia tujikumbushe mkasa wa Cesar Lobi Manzoki alipokuja katika mkutano mkuu wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kilichobakia ni kusiasa tu na mchezaji huyo na kutimkia katika klabu ya China. Hayo yote yanafanywa na viongozi wa klabu ya Simba, yanaumiza mashabiki wengi, na mashabiki wengi wamekuwa wakijitokeza na kulalamikia juu ya mambo hayo ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. E bwana, yapi maoni yako juu ya masuala haya ambayo yanaendelea? Lakini chanzo kikiwa ni kubwa ni bajeti ndogo ya usajili ambayo inafanywa na viongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. E bana, usisahau kusubscribe hadi wakati mwingine. Bye bye.